Punda wewe watoka wapi? Halafu naeka kombora langu chini ya nto. Silioni. Kushakwenda lichukua? Na kama kulichukua kulipeleka wapi?
Umeniita nani mimi? Mepunda, si ndio?
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Lukman yuko wapi?
Lukman hajafika mpaka sasa hivi boss.
Basi akija mwambie nitafute. Na ile kazi ya mje mwaka mmefanya?
Ndio tupo tunaimalizia malizia bosi.
Basi harakisheni sababu mwenyewe atafika sio muda mrefu.
Sawa.
Umenisikia?
Da? Ila maisha anaishi Lukman yananifanya kabisa niogope kuingia katika ndoa. Maana kosea yote ila usikosee kuoa wala kuolewa.
Unaongea nini wewe? Wewe mwanamume hutaki kukata tamaa ya kuoa. Mwanamume yote lazima awe na ndoto za kuoa.
Kweli kila mwanamume ana ndoto ya kuoa na kila mwanamke ana ndoto ya kuolewa. Lakini Lukman nasikia anaikuwa limbwata.
Hata mimi nasikia hizo story kweli.
Ile ule mke wake wa kwanza ule matata sana. Baada ya kusikia mke wa pili ana ujauzito, naona ndo chanzo cha kumwekea limbwata Lukman.
Ila tuachane na hizo story, sisi tuna watoto wa kiume brother. Tuendelee na mishemishe zetu.
Kama kawaida mke yangu. Eh? Kuna chakegwa utulie. Ha? Na chaka nkubadilishie kino kibanda nkipige mchi. Pa! Nkakipiga mchi tu na kujengea gorofa. Mataa mweru mweru. Nakwambia vano kijijini vano kote vano wacha wanajiuza yuno malikia wa nani?
Hizo nywele zako zinakushinda kunyoa. Hebu sasa jenga nyumba hiyo.
Ah. Lilo la nywele dakika moja tu lino nkenda kwa mshikaji yangu vale chap chap. Sinepo kamja kiwembe faster tu.
Haya, nyingine sasa. Kabla ya yote hiyo kujenga nyumba tuyaache. Nitambulishe kwanza ukweni nijulikane. Unajua kama nakosa haki zangu mie za msingi eh? Sina amani. Kila ninapopita mimi sina amani. Sijulikani kama ni mke wa nani wala vipi. Kama ni yani kama sijaolewa vile.
Tayari mchuzi kumeutia mguu. Wewe sikiliza. Kwanza tutende mambo yano ya maendeleo. Wao watu kuchawatambua tu. Kusiki hivyo. Maana we huviji mambo. Kulia kinuni. Eh? Kwerekwe. Daraja bovu na bango la mkoa. Vale ya jumbi. Tuna vijumba vyetu.
Hivyo vijumba vikakuzwa vyote. Kikauzwa kijumba cha kwanza, cha pili na cha tatu. Basi kazi hizi mie nchavata pesa kwa sababu nyiwa weka. Nyiwa weka mwanamme, wabaki wote wanawake. Kwa hiyo fungu kubwa lichakuja kwangu, likaja kwangu fungu kubwa mke yangu. Basi wewe nakwambia nchavunja kibanda, nchakujengea, nkesa kujengea, nchakutambulisha kwa kila mtu. Eh? Zile pesa nyingine tena nchamgea mke mkubwa. Astaghfirullah. Sije nikaharibu mambo. Nchakujengea wewe.
Yaani unasubiri nyumba za urithi ndio uje ukauze uje ujenge hii, ubomoe ujenge. Haiwezekani. Fanya kazi. Huko kazini kwenyewe siku hizi unaenda kwa kukuibia. Siku moja upo, siku moja nyingine haupo. Sasa sijui unazururaga wapi.
Kazini nchakwenda, mimi nakutwa mzee wa mishemishe. Eh? Vano kijijini sinashindwa na mishemishe yeyote. We kuna kulia, kuna lala, kuna vaa na kazini njoo nakwenda siku moja moja. Ujue kama mwenyewe mtu wa mishemishe. Kwa hiyo we kutulia, roho yako iwe burudani.
Mimi kutulia nitatulia. Ila mimi nachokuomba tu kimoja. Fanya kazi ujenge, ndio utajenga. Kutegemea nyumba za urithi sahau. Fanya kazi ujenge nyumba yako mwenyewe. La mwisho unitambulishe, nifahamike. Hayo maendeleo tutafanya sote.
Sawa.
Yaani Sheikh Katuli, nashindwa kabisa kujielewa, na kadri ya siku zinavyosonga mapenzi yangu kwa mke mkubwa hukua kwa kasi na namsahau kabisa mke mdogo. Sijui kwa nini natokea hivi, kwa sababu mke mkubwa ananipa adhabu, wakati mwingine ananipiga hadi bakora, ananipa makazi ya ndani nifanye, ananikataza kwenda kazini. Kitu ambacho kinaniumiza zaidi, kuisahau familia yangu. Inafika wakati najikuta natamani tu kuwa na yeye na sitamani kuwa na mtu mwingine yoyote yule. Ukiniuliza hali ya mke mdogo, wallahi sijui. Sikumbuki mara ya mwisho lini kumpigia simu. Ukizingatia kwa sasa ni mjamzito na anakaribia kujifungua, lakini wala si wazi kuhusu yeye. Alafu wakati mwingine najikuta nadharau simu ya mama. Mama akinipigia nashindwa kupokea. Na hii hali mara nyingi inanitokea, naumia sana. Lakini nahisi kuna kitu ambacho kinanisukuma mimi kuwa hivi, kwa sababu awali mimi sikuwa hivi. Nikasema kwa hili hapana, kwa sababu Waswahili wanasema siku zote mficha maradhi basi kifo humuumbua. Naomba ufanye juu chini niondokane na hii hali, nadhalilika mwanaume mwenzako.
Hivi naona ni sahihi kwako hivi?
Hapana, najiona kabisa siko sahihi.
Kwanza kabisa nikupe pole kutokana na changamoto ambazo anazozipitia kwa sasa. Maana ni changamoto kubwa sana. Lakini pia nikupongeze kwa subira uliokuwa nayo kuweza kuvumilia kipindi hichi ambacho ulichokuwa nacho kigumu. Una makosa kama matatu. Kosa la kwanza, kitendo cha kutokupokea simu ya mama. Wazazi ndo kila kitu kwetu katika maisha. Baraka zinapatikana kwa wazazi. Hata leo ukishangaa kuna baadhi ya watu wanasema wanarogwa. Tunarogwa bwana, maisha magumu tunarogwa. Kumbe vile hana radhi za mzazi wake. Hakuna kurogwa shehe kama huna radhi za mzazi wako. Lakini pia kuna jambo lingine la msingi, jambo la pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Unaruhusu vipi mpaka mke akutie mikwaju shehe?
Lakini nahisi sio akili yangu.
Hiyo si akili yako kweli umepatia. Umerogwa. Kama hujapewa limbwata sijui, kwa sababu kweli mwanaume unaweza ukatandikwa mikwaju na mkeo na ukaruhusu kweli. Ndoa ni ibada.
Ibada yoyote lazima iwe na changamoto. Lakini wanawake wengi wanachukulia ndoa ni vita. Sio, unanifahamu eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahibba linasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile ambacho nakipendelea wewe katika nafsi yako. Watu wengi ndugu zao wakiolewa mke wa pili wanashangilia shangilia sana, sherehe inakuwa kubwa. Lakini yeye akaolewa mke wa pili, mumewe akaongeza mke wa pili, hawezi kukubali, inakuwa vita. Mungu ameshapanga chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipanga, basi mwanadamu anakiweza. Watu wanasema bwana, mimi siwezi bwana, siwezi. Hapana, chochote Mungu alichokipanga anaweza, mwanadamu anaweza kukifanya. Sio, unanifahamu eh? Leti kama tungekuwa hatuna subira katika kuswali swala za asubuhi, tungekuwa tunaswali? Kwa kuwa tuna subira tunaswali. Wakati wa baridi tunaswali, wakati wa joto pia tunaswali. Kwa hivyo hata ndoa pia mpaka ikaitwa nusu ya dini, basi thawabu zake nyingi zinapatikana katika ndoa. Hii elimu kuwafikishie pia na wengine. Tuko pamoja? Lakini wanawake wana tabia moja, Sheikh, hilo ulifahamu. Wanapoingia mke wa kwanza na mke wa pili, yani unapoongeza mke, basi kuna wengine wanabadilika roho zao, wanakuwa roho zao mbaya sana. Unaweza akakufanyia mpaka ushirikina. Kama wewe shehe hapo ushafanywa masuala ya kishirikina, kishetani, wewe umerogwa haswa, sababu kwa akili yako unavyokuona unatandikwa mikwaju. Kweli ukiwa na akili timamu unaweza ukatandikwa mikwaju. Sasa mimi leo nitakusaidia hapa, nitakufanyia dua, lakini nakuomba jitahidi sana kudumu katika dua. Tuko pamoja eh? Jitahidi sana kudumu katika dua baada ya kufanyia dua, lakini pia jitahidi kumpa mawaidha pia mkeo, amtambue Mungu na Mtume. Kuna maisha baada ya hapa. Hayo yote anayofanya ni matamanio tu ya nafsi yake. Baada ya lile pia kuna maisha. Tufahamiana eh? Basi haya, sogeza kichwa hapa nikufanyie dua kwa uchache inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi wa billahi. Bismillahi khairil asma'i. Bismillahi rabbil ardi was samai. Bismillahi aftahtu wa billahi khatamtu wa bihi amantu. Bismillahi asbahtu wa ala Allahi tawakkaltu. Bismillahi ala qalbi wa nafsi. Bismillahi ala akli wa dhihni. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala ma tani rabbi. Bismillahi shafi. Bismillahi almuafi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapona, utarudi katika hali yako ya kawaida. Jitahidi sana kila baada ya swala muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anasema nunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lil mu'minin. Ameteremsha hii Qur'ani ni kama ponyo pia na mawaidha kwa waumini. Jitahidi sana, sawa?
Shukrani sana Sheikh Katoro.
Haya, asante. Mimi nikutakia siku njema na majukumu mema.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza.
Haya, mvipi we? Naona kunkuja kiunyonge waumwa.
Naondoka kwa nyumbani, bwana kanaondoka tangu asubuhi, hajarudi mpaka sasa hivi. Na mimi saa 6 hii nikasema na dada yangu nda zangu dusa kwa dada.
Haya, huyo aliyekwambia leo saizi kashapika nani?
Hakwa ni sikujui. Dawa ikishafika saa 4 tuanza kupika.
Ah, leo kuna ula na chua. Leo kuna ula na chuya. Maana mpaka saa hizi sijaramba ujiti na sijui nitaka uramba saa ngapi. Maana hilo jiko hivyo ulionavyo hivyo, la hakuja muona huyo paka. Ela hapo mwenzangu kalala paka, si jiko hilo wala si hili hapa la nje. Utakupya we.
Edawe. Moto kuna uzima saa hivi asema hujapika.
Haka nekwa hichesha maji ya kuoga.
Maji ya kuoga jua kalili.
Utapewa kirambi. Utapewa kirambi ndugu yangu, punguza uroho. Hicho kitumbo kitakuja juu kandudu shoko. Uambiwe una mimba, kumbe nkula vijumbani kwa watu. Na wewe si una mume, sikupika ukala.
Hakipo.
Hakipo gani? Basi usiolewe.
Amada mimi nilikuwa nasema weye kushaolewa tabia waiacha. Iyo nkula tuvo. Nkishakula nda kitu chooni.
Kama enda toa chooni, mbona wewe ndo ukakitoa chooni? Katoe basi nawe. Nenda katoe. Mbona hukitoi? Punguza uroho. Punguza kudusa. Kudusa ni aibu. Au wewe hujui kama kudusa ni aibu? Mtu itakuwa akikuona kule, yuaja yule atakimbia na kisufuria. Maana ajua huna chengine taki moja endacho kifanya zaidi ya kudusa. Na wanukiliza si haba. Kwa kunukiliza wajua hasasa hizi walina maharage, dada tayari. Muhogo wa kuchemsha kwa mama Juma. Biriani kwa Pandu. Wanukiliza hasa. Apunguza. Hiyo ni aibu mbaya kwa mtoto wa kike, eh? Punguza, mimi sijapika. Nanyua mbarikazo katafute mahali ukale. Au kusikia hapo kwa mama ntilie. Kwa ukiwa na njaa uje. Uko kwa mama ntilie chakula cha maliza.
Wanigaia hunigai?
Sijapika we mtoto, sijapika. Ka husikii sijapika. Hasikii hivyo. Kwa sijapika. Hapo ni kwa hichesha maji ya kuoga. Hapa nina kaza kunaangalia angalia kidogo henda haoge. Sijapika. Pole. Eh? Pole. Ah, nakutania. Maana nawe hutaniwi. Hapo pengine kashanuna. Najua mimi ndugu yangu kashanuna. Masufuria wajua aliponenda ukapakue. Lakini hakikisha mwiko mmoja, eh? Mwiko mmoja kwa hesabu, usijeongeza wa pili. Sio kutilia farazi mie.
Huwa.
Mwiko huo. Hapo kwa kidogo kuchukua nusu tu ile. Huo mwiko huo kilo moja. Uache huo, uache, uache. Umo mule kwenye sufuria. Na hakikisha mwiko mmoja na vidagaa. Ehe. Kwenye vidagaa aste aste. Kuna ukweli ndani ya neno natania. Nakutania lakini hapo na ukweli ninakwambia. Huachi dusa. Ah. Kunzidi hiyo ni ehe. Ehe na kinehe. Kumfanya nno na nno ya zuru. Mwiko mmoja vo. Ah. Tuheshidusa, pengine tukampika nusu tu, atafuta anyimwe chakula aseme naomba na roho mbaya. Bas. Toka hapo asubuhi niambiwa hapo nina roho mbaya. Sitakuja chomoka mia watu wataniambia naomba kanchomoka roho mbaya. Wala masikini ya Mungu sina roho mbaya.
Shem, rafiki yako simuelewi. Inafika wiki ya pili sasa hivi hata simu yangu hapokei, meseji zangu nikimtumia hajibu. Sijui kuna tatizo gani ambalo nimemkosea.
Mishem, sidhani kama kuna tatizo hapo, ila nahisi kuna mambo tu ambayo yanatukabili sasa hivi pale kazini kwetu. Kwa hiyo inakuwa hatuna muda sana na simu.
Mi sifikirii kama kuna ubizi mbele ya mapenzi. Sifikirii hilo Shem, kwa sababu sijamzoea Bwaksi kuwa hivi. Mi nimezoea akiamka asubuhi lazima nitafute. Haipiti siku mimi lazima nitamtafuta. Inakuwaje?
Kweli Shem, kama unavyoongea kwamba hakuna ubizi kwenye mapenzi, hakuna kazi kwenye mapenzi. Mapenzi yana muda wake na kazi ina muda wake. Mimi nahisi yeye yuko busy sana na kupambana ili atengeze kesho yenu, kwa sababu hata yeye mwenyewe huko alipo anakuwaza wewe. Kwa hiyo mimi labda unipe siku mbili tatu, nitamkumbusha hili swala.
Sidhani Shem, kwa wakati huu tulionao sasa hivi, mi sifikirii kama Bwaksi Atakuwa bado ananipenda, kwa sababu yeye mwenyewe nakumbuka aliniambia kwamba mapenzi na kazi vitu vile tofauti, kila kitu kuna muda wake. Kazi ina muda wake, then mapenzi pia yana muda wake. Kwa nini hanipi muda hivi? Shemu, unafikiri ananipenda kweli?
Kukupenda shemu anakupenda. Maana kama unakumbuka kipindi cha nyuma hapo mlikuwa mnaongea, mkiongea simu mimi nakuwa naingia wivu kidunchu. Na sisi pia wenzetu wamemwambia pale kwamba ukija kazini simu weka mbali uendelee na kazi.
Kweli Shemu? Sawa, mimi nakutegemea. Naamini utanisaidia sana kwa sababu nampenda sana ule Bwaksi. Hata sijui nianzeje siku ambayo atakuja kunitoka katika maisha yangu. Isitoshe, kuna ahadi nyingi mimi naye ambazo tumepanga. Sitaki zifikie tamati.
Usijali shemu, hakuna shida kwa hilo. Mimi nitahakikisha hilo jambo linakaa sawa, kila kitu kitaenda vizuri shemu wangu.
Asante, nitakushukuru sana.
Sasa
Sawa, asante. Kwaheri.
laiti angejua kama hapendi asingekuwa anateseka hivi.
Hii si herizi tena, ipo chini ya mto wangu. Ina maana kweli huyu mwanamke ananiroga? Maana yake nini sasa? Huyu mwanamke ni mshirikina, kwa sababu haiwezekani chumba tunalala wawili alafu nakuta herizi chini ya mto wangu. Wacha nifanye maamuzi katika hili, haiwezekani. Yale maneno ulioniambia yameanza kuingia akilini sasa. Unaiona hii? Nimeikuta chini ya mto wangu. Unaweza kuniambia ina maana gani?
Hii ni hirizi Sheikh. Mara nyingi hizi hutumia washirikina katika kufanya mambo ya kishirikina.
Ina maana mke wangu ni mshirikina?
Sijamaanisha kwamba mkeo ni mshirikina, lakini hichi kilichofanywa ni miongoni mwa mambo ya kishirikina. Kwa hivyo huyo aliyeweka alikuwa na makusudio ya mambo ya kishirikina. Huu ni mke mkubwa, mke mdogo?
Ni mke mkubwa huyo.
Unajua mara nyingi sana wake wakubwa wanatamani sana kuwakamata wanaume. Kwa hiyo wanafanya masuala ya kishirikina maalum kwa ajili ya kumkamata mume. Lakini si wote, wengine wana imani zao nzuri tu. Lakini pia mara nyingi hawa wake wakubwa hawataki hawa wake wadogo wanaoingia, ndio wanafanya vitimbi kama hivi. Ila si wote. Ila kuna baadhi pia wanawake wanaoingia katika ndoa nao wanakuja na vitimbwi, wanawafanyia vitimbwi wake wakubwa, wanafanyia ushirikina wao kuingia, na wanataka wale wake wakubwa waondoke, wao ndio wawe makingi pale. Wanasema ni ya safi hairogwi. Kweli leo Mungu kakudhihirishia baadhi ya mambo. Endelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukiendelea kubaki katika jambo kama hili, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na atakulinda na shari zote. Basi wewe iache, mimi nitaisomea dua hii, alafu nitaiteketeza kwa moto tu, nitaichoma moto. Ndani ya Qur'ani hakuna kinachoshindikana, kila kitu huangamia. Qur'ani yani ndio suluhisho wa maisha yako. Ukifanya Qur'ani ndio suluhisho wa maisha yako, huwezi kuja kupata tabu.
Basi sawa Sheikh Katuli, nitashukuru sana.
Asante, tuko pamoja.
Haya, wakati mwingine inshallah.
Haya.
Haya.
Chikitanda kama hakika binadamu. Kombora langu mbona halipo? Au sijaliweka hapa? Ka! Kombora, kombora, kombora. Naliweka hapa. Nataka nifanyia kichaka, tena kichaka dume. Kombora.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza,
Oya. Dawa yake ya jikoni.
Ha mwenzangu mvipi? Naona kulivuta domo kachuchunge.
Kuzina kume huna adabu eh? Tayari kumeingia mjini. Mji kumeutambua tayari. Kuna randa randa tu ya vile kipande cha tandu. Haya, uvyouka. Kumewaga vano. Kumekwa ruhusa na kuuza.
Seaga.
Kusudi lako nini?
Ha, kwani ninakwenda mbali? Si ninakwenda kwa dada tu hapo mara moja.
Mie usinyambie kwamba we kwende kwa dada ama kwende wapi. Kusiki? Wewe tabia umena kwanza tabia mbaya. Maana kuna randa randa bila ya ruhusa yangu. Mvyo kuoa mie vano ukaambiwa ruhusa uchukue kwa mume. Hata ukalao ukenda dukani. Vino sasa we kuna randa tu. Mlango kumeufunga. Funguo hulitua mambo kwambia. Na adhabu yako leo mie weye. Nakwambia leo adhabu yako. Pesa ya chejio cha mchana leo kuchaitafuta mwenyewe. Maana ndo tayari kumelanda kumevata pesa ukavike.
Wasemaje?
Kusikia vyema wewe.
Hobu nipa nini?
Mie nikwambie leo si chakwa cha pesa.
Sikiliza bwana wewe, kama hutakinipa ulikuwa hutakinipa tangu hapo asubuhi, kushasikia? Usinitafutie sababu. Kwanza kwa pesa gani uliokuwa nayo? Kutoni nilishamishele eti sebu kupa pesa ya kula. Kunaanzia lini? Usinishughulishe mie, ukinipa ho nipo utajijua mwenyewe. Wanishughulisha mie?
Njoo ujauri wako eh? Ngoja dawa yako ya jikoni we. Kicha rawa nje kichinchiri. Ngoja. He, kama huntambu mimi nani? Ngoja.
Punda wewe watoka wapi? Halafu naeka kombora langu chini ya mto. Silioni. Ushakwenda lichukua? Na kama kulichukua kulipeleka wapi?
Umeniita nani mimi? Mepunda, si ndio?
Kila baya ambalo unanifanyia tayari nimeshalijua. Ulidhani itakuwa siri? Hii sio siri tena, imeshakuwa dhahiri. Uliona wapi mapenzi yanarogwa? Mapenzi hayarogwi mama. Mapenzi ni kumuonyesha mume wako vile ambavyo unampenda. Nilikuheshimu sana, nilikuona maana, lakini kumbe bogus kabisa. Ha? Kweli mume wako anakupenda, unakwenda kumroga, lengo lako nini hasa? Kila kitu maskini nilikuwa nakupa. Nikipata 100, 200 tunakula pamoja. Leo unakwenda kunifanyia ushirikina. Unakwenda kunifanya zumbukuku, sijielewi kabisa. Serious. Nilikuwa na maana, lakini kumbe huna maana. Pesa mbili. Hili ni onyo la mwisho. Sitazungumza tena na wewe. Ukiendelea kunifanyia ushirikina, ukiendelea kuniroga, nitakurejesha kwenu kwa gari la punda kama unavyoniita mimi si punda. Utarudi kwenu kwa gari la punda. Mjinga wewe.
Tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza, ukeweza, tabu za ukeweza.
Kuwa na biashara nzuri isiyotangazwa ni sawa na kufuga wanyama bila chakula, ni lazima atadhoofika na hata kufa kabisa. Unaweza kuwa na bidhaa au vifaa vinavyohitajika na wengi. Je, wateja wako wataona vipi pasipo kuvitangaza? Kwa kuliona hilo, Lukman Fafa Studio tumekuja na kampeni maalumu ya Tangaza Ujitangaze. Karibu ufanye nasi matangazo mbalimbali kwa ajili ya kukuza biashara yako na kutimiza ndoto zako. Tunafanya matangazo ya aina zote, audio na video. Pia tunafanya sauti za ujumbe kama vile birthday, sauti kwa ajili ya mpendo wako, anniversary na kadhalika. Tupo Muungano Zanzibar, karibu na Kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Ukweli ni kwamba hakuna biashara isiyo na faida. Tangaza ujitangaze, nyote mnakaribishwa.